Kwa la kwanza, kama mkoa tunampa hongera nyingi sana Mheshimiwa Rais Magufuli, na sasa tuna matumaini ya kwamba ile bidii aliyokuwa nayo, utendaji kazi uliotukuka utaenda kuambukiza kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao sisi kama taifa tulishiriki katika kuwapigania wapate uhuru. Sasa Rais Magufuli anaenda kushiriki katika kuwakomboa kutoka kwenye dimbwi la umaskini, na kama alivyosoma kwenye hotuba yake ya kwamba taifa letu na mataifa yetu sio maskini, sisi ni matajiri. Kwa heko Mheshimiwa Rais Magufuli, na kama mkoa na watendaji wote na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakutakia utumishi mwema wa nafasi yako mpya ya kuongoza mataifa ya bara la Afrika yaliyo chini ya jumuiya ya SADC. Jambo la pili, natumia fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri na mashirikiano makubwa walioonyesha katika kipindi chote cha maandalizi cha ugeni na hatimaye wageni wetu kuondoka katika jiji letu salama. Niwashukuru viongozi wa dini wote walioombea mkoa wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, wasanii, wananchi wote waliohakikisha kwamba tunaendelea kujiandaa na hatimaye kuwapokea wageni kwa ukarimu, wafanyabiashara wenye mahoteli, taxi driver, pikipiki na kila namna ya makundi mbalimbali ambayo yameshiriki kikamilifu, na hatimaye tumepata heshima kubwa ya kupokea ugeni mkubwa na kuondoka kwenye mkoa wetu wakiwa salama salimini. Kwa nawashukuru sana wananchi, na huu ndio moyo na ukarimu wetu. Niwaombe tuendeleze mapenzi haya kwa serikali yetu na kwa wageni wetu, sababu namna tutakavyowapokea wageni, namna tutakavyoishi navyo, ndio watakavyotoka na kutangaza taifa letu. Na mimi na matumaini makubwa ya kwamba wameona upendo wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, na hatimaye kule watakakokwenda watasema mambo mema ya nchi yetu. Jambo la tatu, kwenye mkutano wa SADC, baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukabidhiwa wenyekiti, yako mambo manne makubwa aliyasema. Aliyasema kama changamoto, lakini akaonyesha pia mwarobaini wa hiyo changamoto. Pamoja na hayo, yako mambo yaliyokubalika kuwa adapted kama sehemu ya protocol ya jumuiya ya nchi wanachama wa SADC, na yenyewe yametolewa maelekezo. Sasa mimi naomba leo niseme mawili tu kati ya yale manne ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyasema. La kwanza ni eneo la kibiashara. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha tunazo fursa nyingi za kiuchumi, za kibiashara katika ukanda wetu wa nchi za SADC. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangamkia hizo fursa. Tuzitumie hizo fursa kikamilifu. Maanake imedhihirika wazi ya kwamba katika jumuiya hii ya nchi wanachama wa SADC tuna sehemu nyingi sana za kwenda kufanya biashara, ikiwemo na biashara ya chakula. Kwa ni vyema tukaitumia fursa hii, na kwa sababu Rais Magufuli ndio mwenyekiti, kwa ninawasihi wafanyabiashara tuchangamkie hii fursa. Huu ndio wakati wa kujiimarisha kiuchumi, na milango imefunguliwa kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa nchi wanachama wa SADC. Jambo la pili ambalo niliseme tu, Mheshimiwa Rais kafanikiwa sana kama taifa, kama kiongozi, kama mzalendo na mwananchi mwenye mapenzi mema na bara la Afrika, kupenyeza Kiswahili na kuwa lugha ya nne halali na rasmi katika nchi za wanachama wa SADC.